Muongee na vijana wenu. DJ, waite wazazi sasa.
Amenitoa chini chini, ameniweka juu juu. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
We, sema. Joini, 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 joini. Sema. Ha, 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 ha. Sema. Asante. Nyie? Karibuni, karibuni wazazi, muongee na watoto wenu. Nataka muwatazame usoni mkiwapa maneno yawaingie. Karibu, tuanze na baba. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kupata nafasi hii Elia na Faith. Tunashukuru kutunza nidhamu yenu. Leo hii mnadhihirisha uaminifu wenu kwa hadhara hii mnayoiona. Mmeona watu wamewakimbilia, ni neema ya Mungu ambayo imewafunika, na leo hii mnadhihirisha ukuu wa Mungu, mnadhihirisha upendo wenu, jinsi ambavyo watu wanawapenda kwa kufanya yale yaliyo mema mbele za Mungu. Kwa hiyo napenda tu, mengi tulishasema kanisani na mengi tulisema siku tunamwaga Faith, ni kuwa mwaminifu kwenye maisha yenu, kumlingana Mungu. Tambua tu kwamba wewe Mungu amekuweka na mimi ameniweka, kila mwanadamu amemweka kwa sehemu yake. Kumwangalia Mungu kwanza na mambo mengine yanafuata. Mungu ndiye anayetoa ufahamu, Mungu ndiye atakayekubariki, Mungu ndiye atakayekupa chochote utakachokitaka. Ni kumtanguliza yeye, kuwa na ibada, kuwa na ibada zenu, kwenda kumwabudu Mungu mahali ambapo Mungu anakutaka uende. Kwa hiyo kwa nafasi hii machache haya, ni Mungu tu mwenyewe asimame. Mwangalieni Mungu, si mwanadamu, si baba. Shida inaweza katokea, mimi baba au baba mlezi Elia hayupo. Cha msingi ni kumwangalia Mungu. Mungu ametuweka hapa duniani kwa mapenzi maalum na kusudi maalum. Kwa hiyo kila jambo unalolifanya mwangalie Mungu. Mungu ndiye atakayetoa majibu yako. Hata mimi naweza nikaja nisitoe majibu sahihi. Unaweza kama naumwa nikakusaidia nikakupeleka mahali, lakini Mungu ndiye anayetoa majibu sahihi ya uponyaji. Mungu awabariki sana. Nimwache mama aseme kidogo na yeye.
Haleluya. Nawasalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu sana kupata pia nafasi kama hii ya kuweza kuwaasa watoto wetu, ingawaje maneno mawili matatu. Watoto wetu, kaeni na amani. Amani ni kitu kikubwa sana mahali popote pale.